Yes, bwana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jisogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mimi wako Biologist Andrew Mamba mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakalo sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Paula bana kujifungua mtoto na mashabiki kuzungumza kwamba mtoto wa mwanadada Paula hakufanana hata kidogo na bwana mkubwa Marioo, badala yake amefanana na bwana mkubwa Rayvanny bana. Kumbuke kwamba ni siku mbili sasa tokea mwanadada Paula kuwa na taarifa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada huyu bana amejifungua kachanga, ambapo mashabiki wamesema kwamba kachanga hako licha kuwa mwanadada Paula amekuwa akikaficha ficha sana watu wasikione kwa mitandao ya kijamii, kama vile ambavyo amekuwa akificha ule ujauzito wake kabla ya kujifungua. Wapelelezi bana wameendelea kuchunguza na kugundua bana mtoto huyo bana amefanana na bwana mkubwa Rayvanny, baada kuja kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mtoto wa mwanadada Paula amemuona na hakufanana na bwana mkubwa Marioo hata kidogo, mbadala wake anataka kufanana na bwana mkubwa Rayvanny. Sasa na ndio maana wameamua kutengeneza mazingira ya kumficha ficha, lakini kitu ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ni kwamba siku zote bana huwezi kuficha kichwa bana, ni ngumu sana kukificha kichwa. Itafikia wakati kila mtu atamuona huyo mtoto wa Paula na ataamini juu haya ambayo ameyazungumza. Baadhi ya mashabiki kusema kwamba hakufanana na bwana mkubwa Marioo na mbadala wake amefanana na bwana mkubwa Rayvanny. Kumbuka kwamba kabla mwanadada Paula kujifungua bana, kulikuwa kuna maneno ambayo alikuwa yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ambayo alianzisha mwanadada, hapa namzungumzia Mange Kimambi, dada wa taifa all the way from Marekani, kabla ya kufungiwa kwa akaunti yake ya Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 bana, alishawahi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba Paula ni mwanamke ambaye haaminiki, na kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba endapo kama atajifungua, Marioo anatakiwa aende kupima DNA kwa huyu mtoto, kwa maana kwamba mwanadada Paula bana alikuwa na mahusiano kumbe na bwana mkubwa Rayvanny ya siri siri. Kwa hiyo hata huu ujauzito ambao amesema bwana mkubwa Marioo ni ujauzito wa bwana mkubwa Rayvanny. Hayo maneno ambayo anazungumza mwanadada, hapa namzungumzia Mange Kimambi all the way from Marekani kabla ya kufungiwa akaunti yake Instagram, na mashabiki walizungumza mambo mengi sana kusema kwamba wanamuunga mkono mwanadada Mange Kimambi juu ya kauli na kusema kwamba mama mzazi wa Paula, hapa namzungumzia Kajala Masanja pamoja na mtoto wake, hapa namzungumzia Paula bana, wamekuwa ni watu ambao kama vile hawaaminiki hivyo wanapokuwa katika swala zima la mahusiano mwanaume mwingine, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao kama vile wana utapeli fulani vya kimapenzi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwaamini kirahisi rahisi, na ndio maana mwanadada Mange Kimambi aliamua kumchana makavu bwana mkubwa Marioo na kumtaka aende kupima DNA endapo kama huyu mtoto ataamini atazaliwa. Sasa baada ya kuzaliwa mtoto huyu bana, wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumficha, lakini wale ambao wamepeleleza wametuambia kwamba huyu mtoto bana hakufanana na bwana mkubwa Marioo hata kidogo. Kama wanabisha basi itafikia wakati watamuonesha mtoto wa jamii, na ndipo hapo ambapo watu wataamini ya kwamba kweli katika maisha bana unafiki upo, kwa maana kwamba mwanadada Paula ametengeneza mazingira ya kumbambika mtoto, hapa namzungumzia bwana mkubwa Marioo, ya kwamba huyu mtoto sio wa kwake juu ya haya ambayo yanaendelea bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kumegela ni kinoma noma kupitia hiyo kijamii baada ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa kupitia kijamii ambayo yameanzishwa na baadhi ya mashabiki ambao wamepeleleza kugundua huyu mtoto wa mwanadada Paula ambaye amezaliwa siku mbili ambazo walitutangaza kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba mtoto huyu bana hafanani na bwana mkubwa Marioo hata kidogo. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hawa mashabiki ambao wanasema kwamba huyu mtoto hafanani na bwana mkubwa Marioo ila anafanana na Rayvanny ni wachonganishi, kwa maana kwamba mtoto anapokuwa mdogo bana ni ngumu sana kutengeneza mazingira ya kumfananisha na mtu, kwa maana kwamba bado sura inakuwa inajitafuta, kwa maana kwamba anaweza kufanana na mtu yoyote yule. Sasa wasimjaji mtoto huyu wakati bado kachanga namna hii, wamsubiri akue kue hivi kidogo, ndipo hapo ambapo sura itaonesha kwamba amefanana na nani. Na mashabiki wamesema kwamba walimuomba bwana mkubwa Marioo ili aende kufanya DNA na huyu mtoto, tena hiyo DNA iwe public DNA, kila mtu afahamu ya kwamba huyu mtoto ni wa Marioo kweli au la, especially wale mashabiki ambao wanafuatilia maisha bwana mkubwa Marioo pamoja na mwanadada Paula bana. Sasa baada ya hawa mashabiki kuwakosoa mashabiki wengine kuonekana kwamba kama vile wanatengeneza mazingira ya uchonganishi kwa bwana mkubwa Marioo, ionekane kama vile ana react juu ya huyu mtoto kuonekana kwamba kama vile amebambikiwa na mwanadada Paula, imeonekana kwamba ni wachonganishi, na bwana mkubwa Marioo mpaka hivi sasa ameamua tu kupiga kimya, lakini vile vile hata Paula mwenyewe naye pia yupo kimya mpaka hivi sasa, hakuweza kumtambulisha mtoto wao. Lakini kumekuwa kuna picha ambazo zinasambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumuonesha mtoto huyu na kusema kwamba sura hiyo imeonekana kwamba amefanana na bwana mkubwa Rayvanny na wala si mtoto wa bwana mkubwa Marioo bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile watu wametengeneza mazingira, wengine wakivutia huku kusema kwamba bado mtoto hajakuwa mkubwa, endapo kama atakuwa ndipo hapo ambapo sura itajionyesha kwamba amefanana na nani. Na hao ambao wanazungumza kwamba amefanana na bwana mkubwa Rayvanny basi ni uongo, kwa maana kwamba mtoto anapokuwa mdogo bana ni ngumu sana kufanana na mtu fulani mpaka pale ambapo Atakapoongezeka kidogo kusogea sogea sura ndipo ambapo itajionyesha. Lakini wale ambao wanazungumza kusema kwamba huyu mtoto amefanana na bwana mkubwa Rayvanny na wala sio Marioo, basi ni wachonganisho na kutengeneza mazingira ya kutaka Marioo aliact ili aweze kumbwaga mwanadada Paula, aweze kulea mwenyewe huyu mtoto. Ni kitu ambacho kama vile kinatengeneza mazingira ya uhasama baina ya wilao. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba tumetangaziwa kwamba mwanadada Paula amejifungua, lakini familia ya Marioo, hapa namzungumzia mama mzazi wa Marioo, hakwenda kumuona mtoto wa mwanadada Paula. Na ikumbuke kwamba hata kabla ya Paula kujifungua kulikuwa kuna baby shower ambao alifanya bwana mkubwa Marioo pamoja na mwanadada Paula, na ilionekana kwamba familia ya Marioo ikiwemo mama na baba wa Marioo hawakuweza kusogea kabisa kwenye hiyo baby shower, kuonekana kwamba kama vile kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa jamii, kuonekana kwamba kama vile wamekuwa hawamwamini mwanadada Paula ya kwamba kweli huyu mtoto ni wa kwake. Juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mwanadada Mange Kimambi kutoboa siri kusema kwamba Paula bwana ni mjanja mjanja sana yeye na mama yake, na ndio maana wameamua kutengeneza mazingira ya kumbambika mimba bwana mkubwa Marioo ya kwamba hiyo mimba sio ya Marioo ila ni ya Rayvanny. Huenda ikawa labda wazazi wa Marioo walikuwa wamesikia hiyo caption ya mwanadada Mange Kimambi wakatengeneza mazingira ya kutokwenda kwenye baby shower, lakini hata kwenye kujifungua pia hawakwenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile kinaendelea kutengeneza mazingira sintofahamu hivi na kutaka kutengeneza mazingira ya watu kutaka kuwaamini wale ambao wanazungumza kusema kwamba huyu mtoto bwana hakufanana na bwana mkubwa Marioo, mbadala wake kama vile anataka kufanana na Rayvanny. Juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana, mpaka kupelekea au kusababisha familia ya Marioo, hapa namzungumzia mama mzazi pamoja na baba yake na Marioo, kutoenda kumuona huyo mtoto ambaye amezaliwa mwanadada Paula bwana. Kitu ambacho kama vile kinashangaza watu wengi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba hivi sasa bwana Paula amejipatia mtoto, lakini bado hajatuambia kwamba ni mtoto wa jinsia gani. Lakini vile vile hata mama mzazi wa Paula, Bibi Kajala Masanja, alithibitisha hilo kuonekana kwamba mwanae amejifungua, lakini wakasema kwamba wataweka wazi jinsia pamoja na jina la mtoto endapo kama muda utakapokuwa umefika, wasiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza mama yake na Paula, Bibi Kajala Masanja, itoshe tu kusema kwamba watu wote wanakaa kusubiri kumuona huyo mtoto pale ambapo atakapomtambulisha kwamba ni kweli amefanana na Marioo au juu ya haya ambayo anaendelea kumtaja jamii kwamba amefanana na bwana mkubwa Rayvanny. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baadhi ya mashabiki wamemtaka bwana mkubwa Marioo aende kupima DNA ili waweze kuthibitisha kwamba ni kweli huyo mtoto ni bwana mkubwa Marioo au ni rumors tu ambazo zinaendelea mtandao jamii kwamba amefanana na bwana mkubwa Rayvanny. Juu ya haya ambayo yanaendelea ni kitu ambacho kina make mijadala mingi sana na kushangaza watu wengi sana kwa hiyo kijamii, kwa sababu wale hawa bwana, hapa namzungumzia Rayvanny pamoja na mwanadada Paula bwana, walikuwa katika mahusiano na walikuwa wakijitamba sana kwa jamii kwamba mahusiano yao ni ngumu sana kuachana mpaka pale ambapo Paula atakapomzalia bwana mkubwa Rayvanny katika zima la kumtengenezea mazingira ya kijembe mwanadada Faima ambaye ni mke wake na bwana mkubwa, hapa namzungumzia Rayvanny. Kwa hiyo vita hii ya bwana mkubwa Rayvanny pamoja na mwanadada, hapa namzungumzia Paula pamoja na mwanadada Faima, imekuja kutengeneza mazingira ya watu kumzungumzia sana bwana mkubwa Marioo juu ya kubambikiwa huyu mtoto ambaye watu wanazungumza kusema kwamba hakufanana naye, mbadala wake anaenda kufanana na bwana mkubwa Rayvanny. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wangu Bio Media, unaungana na hawa ambao wanaamini kwamba huyu mtoto hakufanana na bwana mkubwa Rayvanny au amini na bwana mkubwa Marioo amefanana na bwana mkubwa Rayvanny, au ni unafiki tu ambao wanaofanya hawa kuwagombanisha hawa? Drop your comment hapo chini tutakutana na video na ushuka time yako. This is the voice of Arogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.